Ismail vile vile anauliza, je, ni ipi HUKMU YA MUISLAMU KUHUDHURIA MAZISHI YA MTU ALIYEKUFA AMBAYE NI KAFIRI AU MUSHRIK HATA KAMA ALIKUWA NA MSAADA KWA UMMA?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alulama rahmatullah alayhim watuelezea masala haya kwamba yule kafiri aliyokufa ambaye si Muislamu hana zile haki za maiti wa Kiislamu. Maiti wa Kiislamu ana haki nne muhimu. Haki ya kwanza kuoshwa, haki ya pili kuweshwa sanda, haki ya tatu kusaliwa, haki ya nne kuzikwa katika maziara ya Uislamu. Ama kafiri hana haki hata moja. Kwa hiyo Muislamu hafai kabisa kuhudhuria mazishi ambayo kwamba si Muislamu, hata kama ni jirani yake, hata kama alifanya mambo mazuri makubwa zaidi, ikiwa aliyofanya mambo mazuri zaidi aliyomfanyia Mtume swalla sallam kushinda ami yake ambaye alikuwa na yeye, alimfanyia mengi sana Abu Talib, naona akamfanyia mengi, lakini hakusilimu, hakuwa Muislamu. Alipokufa Mtume sallam hakuhudhuria mazishi yake. Alimwambia Ali radhiallahu anhu, chukueni mkamstiri, kwa vile ni kwenda kuzikwa, kwa sababu si Muislamu, ni kafiri, sio? Kwa hivyo kwa ufupi, ulama katika hadithi kama hii na hadithi nyingi ambazo zimekuja kwamba haifai Muislamu kushiriki katika mazishi au kupeleka pole au kutoa mchango wake pengine kwa mtu ambaye alikuwa ni kafiri. Sawa, alikuwa na mchango mkubwa katika jamii, alisaidia, alijitolea, hayo itakuwa ni yake na hapa maisha duniani. Lakini ile la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah alikuwa hana. Kwa hivyo hakuna haruhusiwi Muislamu kushiriki katika mazishi ambao mtu ambaye si Muislamu. Wallahu a'lam.